Najua mnajua, najua mnafuatilia, mmekaa kimya lakini mnafuatilia. Najua mnalinganisha mbunge aliyepo na mbunge aliyepita. Najua mnalinganisha. Najua mna maamuzi yenu na mnaojua ukweli kama huyu kama Shigongo amefanya kazi au hajafanya, mnajua. Na mtakachokifanya kesho mnakijua. Mtakachokifanya kesho, wazazi wangu, kisitegemee na kiasi gani cha fedha mtu ametoa. Uongozi haununuliwi. Hatuwezi kutengeneza taifa la watu wanaonunua uongozi. Jimbo hili fedha zinamwagwa kila kona. Wazazi wangu, sio sawa. Turudini kwenye enzi za Mwalimu Nyerere. Mwalimu wa shule ya msingi alikuwa anaweza kuwa mbunge. Leo hii ni jambo gumu sana, kwa sababu watu wanamwaga fedha kupita kiasi. Wazazi wangu, uongozi haununuliwi, na Chama cha Mapinduzi kinakemea hili jambo. Fanyeni uamuzi wa kuchagua viongozi sahihi. Mnapomtazama kiongozi machoni, mseme huyu Shigongo huyu, kwa moyo wake, kwa tabia yake, kwa dhamira yake, kuna mahali pazuri anatupeleka. Sina pesa, sina pesa za kugawa. Yaani mimi siwezi kutegemea pesa. Nataka mnihukumu kwa matendo yangu. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Sina. Mimi nimesema mimi nitawaambia ukweli, nitarudi nyumbani hapa kukaa. Alafu nitasubiri matokeo. Mkitaka kuniweka madarakani niwekeni, mkitaka kunitoa basi ndio itakuwa imefika mwisho. Lakini ombi langu mimi, msiniondoe sasa. Nipeni kipindi cha pili kama wenzangu. Wote mliwapa vipindi viwili viwili. Kipi ambacho mimi nimewakosea? Kuna ubaya nimefanya? Nimewaibia? Kidumu Chama cha Mapinduzi! Sijashikwa ugoni, sijawaibia. Sawa eh? Mapato yetu ya halmashauri ya Buchosa yameongezeka leo. Wakati naingia madarakani mimi mapato yalikuwa bilioni 2 kwa mwaka. Mimi nimefika bilioni 5. Kazi yetu sasa ni kuhakikisha bilioni 5 hizi zinaenda asilimia 40 inaenda kwenye nini? Maendeleo ya wananchi wetu. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Huko nyuma ilikuwa tu bilioni 2 tu, kwa sababu mapato yalikuwa yanavuja, ni tenga. Ukiweka maji kwenye tenga yanabaki. Tumeziba mianya yote ya upotevu. Kama mtu akijipendekeza, si ndio? Amekutembelea nyumbani, anakushawishi, anakwambia basi utakunywa ka soda, chukua tu, kwani umemuomba? Kunywa soda, lakini maamuzi yako yasibadilike. Wazazi wangu, nawaombeni sana kwa unyenyekevu, wazazi wangu, nawaomba sana mniunge mkono kwenye jambo hili, msije mkafanya maamuzi afu kesho mkajuta. Tumejenga vituo vya afya vinne ndani ya miaka 5. Nyinyi wazee wangu ndio wenye hii nchi. Nyinyi ndio mwenye ubunge, nyinyi ndio wenye urais, nyinyi ndio wenye udiwani. Madaraka hayo mnatupa sisi tuwatumikie. Mnaweza kutunyang'anya, mnaweza kutupa. Na siku ya kutunyang'anya na kutupa ni kesho. Nendeni mkampe mtu ambaye mnajua huyu mtu ni mnyenyekevu, mtiifu, ana adabu, hana majivuno. Msimpe mtu gogogo. Mnanielewa? Mkimpa mtu gogogo mtateseka miaka mingapi? Na sasa hivi watu wote watakuwa wanyenyekevu. Sasa hivi watu wote ni wanyenyekevu, wanaenda kwenye kila msiba. Uongo? Kwenye kila msiba wanaenda, wanatoa kila aina ya msaada. Wazazi wangu, amkeni, muelewe mko kwenye kipindi gani. Sasa hivi hawa ni watongozaji, si ndio? Kwa hiyo angalieni mtu aliyetenda, mtu aliyefanya. Uwe makini sana, mtu anakwambia nitafanya, nitafanya na amefanya ni vitu viwili tofauti. Buchosa mnahitaji viongozi, hamuhitaji watawala. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Watawala watawatesa, mtaishi kwa hofu, lakini viongozi watasimama mbele na kuambia twendeni pamoja tukajenge shule yetu Itulabusiga. Tumeelewana? Na kiongozi yuko pale, anashinda pale, mnachimba msingi. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo tafuteni kiongozi, sio mtawala. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mimi naweza kuwasomea kwenye kumbukumbu zangu zahanati ngapi zimekamilika. Tumekamilisha zahanati 17 ndani ya uongozi wangu na zinafanya kazi. Mojawapo ni zahanati ya Itulabusiga, Nyashana, Izindabo. Ziko zahanati 26. Kabla sijatoka hapa naweza nikawasomea ili muweze kuamini ninachokisema. Kazi ya huduma ya afya imefanyika vizuri sana, tumejitahidi.
Hatuwezi kusema tumekamilisha, bado kuna changamoto. Kwa nini nimeamua kugombea kwa mara ya pili? Moja, nimeamua kugombea kwa sababu kazi haijakamilika. Kazi haijakamilika. Bado sijafika kwenye Buchosa ile nayoitamani. Naamini nikiongezewa miaka 5 tutapiga hatua moja kubwa sana. Fikiria haya yote tumeyafanya ndani ya miaka 5. Ikiwa 10,